Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera tutakuwa naye pamoja Medadius Mandoro. Yote kwa yote ni kuletea taarifa za kimichezo, na leo tupo kwenye uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya exclusive interview na Sereri. Sereri, mambo vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana we, ulifunga kwenye dabi ya Mzizima,
Mzizima dabi, sawa sawa.
ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Siwezi kusema ilikuwa rahisi, ni ugumu kiasi gani kwa sababu tulitoka nyuma katika tumeshatanguliwa na nimeingia sababu dakika za mwisho, na ukiangalia mwalimu aliniambia kwamba unaenda kuingia utafunga inshallah. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nikaenda kufunga kweli.
Kabla ya kuingia kwenye mchezo, majukumu gani hasa mwalimu alikupa?
Cha kwanza aliniambia kwamba yeye alichoniahidi kwamba unaenda kufunga. Jukumu la kwanza nikacheze pale, kafanye press, tushafungwa, kinachohitajika sasa sisi tukakomboe goli letu. Hicho ndio majukumu aliyonipa, zaidi ya hiyo hamna.
Zidane Sereri, kipindi ile pasi inatoka kwa Faisal inakuja kwako, ni wewe ulikuwa ushamuonyesha movement Faisal ama Faisal yeye jicho lake lilikuona kabla, kwa hiyo ikabidi uingie kwenye mchezo moja kwa moja?
Kwanza namsifu Faisal kwa sababu ile ni pasi, kuna kiongozi mmoja kwa Kiingereza anakuambia ile ni pasi ya bilioni.
Pasi ya bilioni.
Inahitaji mtu mwenye jicho sana. Cha kwanza huwezi kumsifu kwanza mfungaji, unamsifu mpiga pasi. Mimi namshukuru sana Faisal kwa sababu kipindi anachukua mpira alikuwa na maono. Ukiangalia mpira alikuwa nao mbali sana. Tuseme mita karibu katikati ya uwanja, kabla hata kuingia katikati ya uwanja. Inahitaji sana wachezaji ambao wana maono ya mbali. Kuangalia jinsi alivyochukua touch ya kwanza, amechukua kwanza, kazunguka, kaniangalia. Kwa na mimi nilivyomuona tu kanyanyua jicho, nikasema hapa ndo wakati mimi kukimbia kwenye space, na kweli akaweka.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kujiamini kwenye eneo la box?
Kwa sababu ilishatokea, yani kwa sababu mshaingia uwanjani, kikubwa inabidi ujiamini. Haijalishi unacheza na timu aina gani. Kwa hiyo kikubwa nilichokifanya mimi ni kujiamini na kwenda kufunga. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Hicho ndio kikubwa. Safari yako ya kutokea Dodoma Jiji mpaka kujiunga na Azam Football Club ilikuwa ni rahisi kwa kiwango gani na ni ngumu kwa kiwango gani?
Haiwezi kuwa rahisi. Safari yote lazima inakuwa na ngumu na ina changamoto kwa namna yake. Kwangu mimi niliweka jitihada na niliweka malengo. Nadhani malengo yangu ambayo nilijiwekea ndio inaweza labda ikarahisisha safari yangu, lakini kwenye safari yote ya mafanikio haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Kwa hiyo lazima utakutana upingamizi, utakutana changamoto ni nyingi, huwezi kuzielezea katika media, huwezi kuelezea katika watu. Lakini binafsi mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nilipambana, na ukiangalia safari yangu ilikuwa ya muda mrefu kutoka nikiwa under 20 mpaka kuja Dodoma Jiji senior. Kwa nadhani hata kipindi mimi naelekea dirisha dogo nilijiwekea malengo, kama sio dirisha dogo basi dirisha kubwa, na mimi nitoke timu ndogo nisogee, kwa sababu malengo ya mchezaji sio kutoka Dodoma Jiji. Mimi malengo yangu pia nilijiwekea sio kutoka Dodoma Jiji labda kwenda KMC au kwenda Prison, hata kwa sio mafanikio. Mafanikio ni kutoka timu ndogo kusogea juu kubwa. Kwa hiyo yale ndio yalikuwa mafanikio yangu. Nadhani sio mafanikio yaliyoishia, ili ni daraja ya kupita hapo kwenda sehemu nyingine.
Ulijisikiaje pale ulipopata kufunga bao dhidi ya mnyama wekundu wa Msimbazi?
Of course nilijisikia faraja sana kwa sababu moja ya malengo ambayo pia huwa najiwekea kabla ya msimu kuanza ni pamoja na nicheze nifunge, lakini pia nifunge katika mechi kubwa, kwa sababu mwalimu wangu Melis Medo kipindi kwa Dodoma Jiji aliniambia, kwa sababu big game make big name, kwa maana yake kwamba mechi kubwa inafanya jina la kuwa kubwa. Kwa juzi nyewe mmeona jina limekuwa kubwa, watu wamenitafuta kibao, message sasa hivi zimekuwa nyingi, simu zimekuwa nyingi. Kwa of course jina limekuwa kutokana na mechi ni kubwa na umefanya kitu kizuri. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni dakika chache tu ulizopewa. Watu wengi wanasema kwamba mchezaji ambaye anaingia kwa dakika chache tu huyu hajaaminika kwenye kikosi na mwalimu moja kwa moja. Ni kwamba hiyo mechi imeenda kubadilisha maisha yako na kwa mwalimu Rachid Taoussi kukuamini zaidi.
Haya ni maono ya kila mtu anachokiona, kwa sababu mimi naamini kwenye kupata nafasi. Hata kama unapata nafasi dakika 5, inabidi ushukuru sana, kwa sababu hiyo dakika 5 unaipata, kuna watu wengine wengi hawajaipata. Kwa kama unaweza kupata hata kama dakika 2 kwenye mechi, maana inabidi umshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kitu unakionyesha mazoezini na mwalimu anakuamini unaenda kufanya kitu fulani. Ukiangalia hii ni timu kubwa, tofauti nilipotoka, asilimia kubwa wachezaji wote kila mtu ana uwezo. Kwa kama mchezaji ni young na umetoka umeingia dirisha dogo, umekuta kuna wachezaji wengi wanacheza, wengine walikuwa hawapati nafasi, lakini umeingia kwenye timu na ukaaminiwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana kwangu, haijalishi napata nafasi kiasi gani, lakini kupata hata kama ni dakika 2 kwangu ni kitu kikubwa sana.
Malengo ya Zinedine Sereri ni yapi?
Malengo ni kusogea zaidi ya hapa.
Leo nitoke Azam niende nicheze nje ya nchi, nicheze mbele. Kwa hiyo ndio malengo yangu makubwa.
Ni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Nje mpaka Tanzania, hamna kingine.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana, namshukuru Mungu sababu kila kitu ambacho mpaka kufika hapa Azam sio kitu kidogo. Kwa kama niliweza kufika hapa, maana siwezi kushindwa kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini haya ndio mafanikio ambayo mimi nahitaji kuyafikia zaidi. Kutoka Azam, maana nilijiwekea malengo makubwa. Mchezaji ukitaka ufanye kitu kikubwa jiwekee na pia malengo makubwa. Kwa hiyo malengo yangu pia ni siku nikitoka Azam basi nitoke hii mipaka nje ya Tanzania.
Okay. Mara nyingi vilabu vya Kariakoo, nazungumzia Simba na Yanga, mchezaji wa timu nyingine akipata kufanya kitu ambacho amekifanya, simu huwa zinakuwa nyingi. Simu zimeshaita kutoka kwenye hizi timu za Kariakoo?
Hapana, hapana.
Bado hazijakufikia?
Bado haijanifikia.
Hata tetesi?
Hamna, hapana.
Bado hujapata kitu kama hicho?
Sijapata chochote.
Basi kwa kumalizia malizia tu, maisha ya tofauti na uwanjani ya Zinedine Sereri ni yapi?
Maisha yangu ya nje ya uwanja ni maisha tulivu, maisha ambayo napenda kutulia muda mwingi nikiwa kempu, nikiwa ndani sina mambo mengi, kikubwa ndio hicho, ninapenda sana kupumzika. Yaani sio mtu wa movement sana, napenda sana muda mwingi nitumie nikipumzika.
Utawashauri nini vijana ambao wanachipukia kwenye soka, hasa soka la Tanzania?
Mimi naweza nikashauri kwa vitu vitatu. Cha kwanza nidhamu, cha pili ni uvumilivu, cha tatu ni jitihada. Hivyo vitu vitatu wakizingatia nadhani watafika malengo.
Na kikubwa ni kipi ambacho kinawakwamisha vijana wengi?
Uvumilivu.
Uvumilivu.
Ya, uvumilivu. Unaweza kaa kijana nidhamu kweli na jitihada, lakini kuvumilia, yani unajua maisha yetu ya soka au maisha ya aina yote, hata kama sio ya soka, hata kama ni maisha yote unayotamani kuyafikia, hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi na huwezi kupata kitu kwa urahisi. Kama huna uvumilivu ndio wengi tunaishia njiani. Kwa kikubwa zaidi ambacho wengi tunafeli ni kwenye kuvumilia. Hicho tu.
Hicho tu. Ngoja tumalizie. Wanasema kwamba ulimpima umri Shabalala. Ni kweli?
Mimi sicho kitu sikiamini kwa sababu kwanza katika mabeki ambao pia nawaamini kwenye uwezo wao ni pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo inatokea tu. Na ukiangalia sio moment ambayo umetoka umemkimbiza kutoka huku mpaka kule. Hapana, haya ni maneno ambayo watu wengi wanaongea. Huwezi kumbadilisha mtu anachokiwaza. Ile ni moment imetokea, mtu amepigwa nyuma mpira, kugeuka nimetouch basi. Sio kwamba nimempima. Ule ni mtu ambaye kafanya makubwa sana kwa Tanzania. Lazima ana experience kubwa, na mheshimu sana, namheshimu sana Mohamed Hussein.
Ana experience. Unahisi ukipata nafasi ya kucheza dakika zote 90 kwenye kikosi cha Azam Football Club, nini ambacho utawaonyesha Watanzania?
Nadhani kama unaweza kufanya kitu kwa muda mchache na kikaonekana zaidi, maana ukipata zaidi hapo utaonyesha zaidi ya hicho ambacho wewe unacho ambacho kila siku unatarajia kukifanya. Hicho.
Nikutakie kila la heri kwenye maisha yako ya soka.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Asante sana.
Huyo bwana alikuwa ni mchezaji wa Azam Football Club. Tunamzungumzia Sereri ambaye aliwaacha viatu wazi ama aliwalaza na viatu mashabiki wa Simba Sport Club baada ya ile dabi ya Mzizima kuscore goli ambalo lilikuwa ni goli la kusawazisha, ikawa ni bao 2-2. Hii ni taarifa na exclusive interview kutokea Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George na huyo alikuwa ni Zidane Sereri.